Tutendeni wote jamani.
Haji,
Ushindi katika mchezo wa leo, unazungumziaje matokeo katika mchezo huu?
Ilivyo ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata points tatu muhimu ambazo zimetuweka juu tena kileleni. Goli tatu, points tatu katika mechi ilionekana kama inaweza ikawa ngumu, lakini tumefanikiwa. Tuwapongeze sana wachezaji wetu na benchi la ufundi vile ambavyo tuliwaamini na wao wameturejeshea imani. Bado hatujafuzu kwa robo finali, ingawa tunakaribia. Kwa hesabu zilivyo hivi sasa, manake tunahitaji only one point kufuzu kwa quarter finals, na tuna mechi mbili, moja away, moja nyumbani, ambayo itakayokuja kucheza na Vita Club. Tunajua leo tumeambiwa wamepoteza, kwa hiyo matumaini yao nayo wako kwetu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini tuwashukuru vile vile washabiki wetu kokote pale walipo kwa dua na sala zao, lakini kikubwa ni kwamba tunajipanga sasa kwa ajili ya mechi inayofuata, kwa sababu hapa katikati ligi imesimama, Champions League imesimama kupisha mechi za kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo bila shaka kesho tutatoa program ya mwalimu. Tuna wachezaji wengi watakwenda kwenye national team kutoka Tanzania na wengine kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuwakosa wachezaji wengi sana katika kipindi hiki ambao watakwenda kwenye national team kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Bila shaka yote kesho nadhani nitazungumza na waandishi wa habari kuelezea program aliyoipanga mwalimu. Good luck for us, tumetengeneza rekodi kucheza mechi nane za ligi ya mabingwa, nne zikiwa preliminary, nne zikiwa za group stage, kwa kufungwa only one goal. Only one goal tuliofungwa na mchezaji wetu mwenyewe. Si mnamfahamu? Hamjui mchezaji aliyefunga Simba kwenye Champions League? Chikwende. Chikwende ndo peke yake aliyoifunga Simba. Mechi nane tumecheza, mbili na wale Plateau, mbili na Platinums, Ahli, Merrikh mechi mbili na Vita. Mechi nane tumefungwa only one goal. Consider goli moja katika mechi nane kwenye ligi kubwa kama hii ya Afrika ni kuonyesha umadhubuti tulionao klabu ya Simba na dhamira yetu ya kufika nusu fainali na pengine labda kuchukua ubingwa wa Afrika kama Mungu ametuandikia.
Haji, baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri Simba kuzuiwa kuingiza mashabiki uwanjani ni kama kupunguzwa makali au kama ni hujuma. Kwa upande wako umelipokeaje?
Unajua tulipo Simba na nilipo mimi, nafasi yangu kama msemaji wa klabu hii na klabu ninayoisemea nishavuka level ya kulalamika na klabu ya Simba ishavuka. Yani Simba ni kubwa sana kulalamikia vitu kwani kwa mfano umetuzuia washabiki, imekuwaje? Simeshinda goli tatu. Kama timu yako iko sawa sawa, shehe inazuia washabiki. Of course tumeumia kwa kupoteza washabiki wetu, tumezoea kuwaona, lakini haizuii timu nzuri kushinda. Tumeshinda goli tatu. Al-Merrikh tumecheza kwao bila mashabiki hawakutufunga. Vita tumecheza kwao hamna mashabiki tumewafunga. Kwa hiyo Simba level ya kulalamika vitu vidogo vidogo, Simba ni kubwa sana brother. Kila siku nawafundisha. Hili ni dude kubwa. Sasa mambo ya kulalamika lalamika kama wazetu wale, mimi msemaji Haji Manara au mwingine shavuka Sheikh. Haji ni mkubwa sana kucomplain sasa hivi. Haji anazungumzia mambo ya maendeleo, mambo makubwa ya kinchi. Mambo ya kulalamika lalamika tunaachia watu wengine wadogo wadogo. Asanteni kwa heri.